Asubuhi ni saa ya kugain momentum, ni saa ya kuchaji kwa Bwana ili upate nguvu ya kutembea. Amen. Kwamba you are in order to get momentum, ili uanze kupata mtembeo ni lazima kuwe na nguvu ya kukupush. Na asubuhi tunapoomba, maombi yetu ni ya ku-re-energize, kupata nguvu kwa Bwana, ya kuanza upya siku. Yamkini wengine jana mlilala mkiwa mko excited sana, Mungu aliwatendea mambo makubwa. Saa ingine wengine mkasahau hata kumtukuza Bwana, yani jinsi ulivyofurahi kwa ule muujiza. Mnakumbuka jana asubuhi tulipiga nguvu ya uchawi? Kuna watu najua mna shuhuda. Kwa hiyo mtu alikuwa excited kiasi kwamba akasahau hata kuomba. Sasa asubuhi umeamka umeota mandoto ya ajabu usiku. It's time to energize yourself, to regain energy from God. Lakini kuna wengine mmelala mmeamka, uelewi situation zinavyokwenda. Yaani uelewi, yani kiufupi uelewi, mambo tu yapo yapo. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele. We must regain energy in order to be or in order to start our movement, to gain momentum. Wa physics mnanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko mbele za Bwana asubuhi ya leo. Na kuna maombi fulani hapa tutaenda kuomba, ni lazima tushughulike na vile vitu vinavyoturudisha nyuma. Amen. Amen. Siku nyingine tumekuwa tunaombea ufahamu, tunaombea akili, lakini this time we are going to fight roho ya uchawi. Tuna fight nguvu ambayo inatenda kazi kupitia watu, nguvu ya shetani inayotenda kazi kupitia watu. Amen. Tadili nayo. We kama una maadui, endelea kuomba maombi ya akiba usikutane na maadui. Lakini kama unao, make sure that unapigana ili uweze kutoboa. Hakuna ambaye hana adui. Mungu mwenyewe adui yake shetani. Sasa Yesu anasema kama walifanya kwa mti mbichi, kwa mti mkavu inakuwaje? Na wewe unao. Wengine unawaona, wengine ni wasiri. Na wale wasiri ndio wabaya kwa sababu wale wanakumaliza silently. Ndio maana tunahitaji kuwa na macho ya rohoni. Take this, you need to have your inner eyes, macho ya ndani ambayo yatakuonyesha huyu mtu hata kama ni rafiki. Mimi hivyo vitu vinanitokea sana. Kuna saa naweza nikataka kujiengage na watu, nikamwomba Mungu, au ni watu wamenizoea au nimewazoea. Nikimwomba Mungu, ambia Mungu tell me who is who. Ananiletea kabisa. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Haleluya. Tutaenda mbele za Bwana. Tutamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Tutamtukuza Bwana kwa matendo yake makuu. Tutaomba rehema, tutaomba toba, alafu tutaenda pia tutaomba au tutatamka baraka kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, alafu tutakuja kuomba ombi ambalo tutaenda kuomba kulingana na ajenda tunayotembea nayo kwa wiki ya tatu sasa toka tumeanza. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, Matendo yako makubwa ya ajabu yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Oh, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Haleluya. Kama unasikia ndani yako kuwa mwana praise team kwenye hii huduma, kipindi hiki cha asubuhi, karibu tuimbe pamoja. Amen. Nahitaji praise team kwa kweli. Yaani unasikia ndani yako moto, njoo ili tuanze siku na Bwana. Toa kama sadaka yako. Baba, mimi nitakuwa naenda kuhudumu pale saa 11:30 mpaka saa 1, naenda zangu kazini au naenda ninakoenda. Yeah. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Haleluya, haleluya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, hakika wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Hatuna Mungu kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunaliinua jina lako takatifu. Wewe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambaye ni mtakatifu sana. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukikuabudu. Baba, tunaungana na wale wenye uhai wanne ambao wanainama, wanainuka, wanasema wewe ni mtakatifu. Tunaungana na wazee 24 ambao wanasujudu mbele zako Bwana, wanasema wewe unastahili, unastahili, unastahili. Baba, tunaungana na maserafi na makerubi ambao saa zote wanakuabudu wewe Bwana na kukusifu na kukutukuza. Tuko mbele zako, sisi ni wale watoto wako watakatifu wako walioko duniani, uliotutenga kwa ajili ya shauri lako, uliotutenga kwa ajili ya neema ya wokovu kupita kwetu na kwa wengine. Baba, tunainua mikono yetu juu, tunasema unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Sifa, heshima, enzi, adhama na mamlaka ni vyako wewe Bwana. Wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, mahali ambako ni patakatifu, na wewe ni mtakatifu Bwana. Tuko mbele zako, tunakuabudu, tunanyenyekea tukisema asante. Robosi ndarabaseke riabosika ribosa karabaseka rabakuri andarabasheketaya rikikima ndora batora katela katola katili taya raboshanda rabasa rikokora manderi andoro bosiri andara bakuri anderebosa rikikima ndora manduri kikiri andora baseke taya andora botu. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi popote pale mtu wa Mungu ulipo, ungana pamoja nasi kumtukuza Bwana, kumwabudu Bwana. Nenda mbele za Bwana, taja matendo yake makuu, taja sifa zake kuu, taja rehema zake. Robo sinda rabakoria riko shanda raboseke rianda rikokora bababari andere bosa orima ndora baseri andora basuka riko robosindi rimando robosaka taya ropo rika paya mando loko tili taya ropo rika paya mando roko liki sando robosha orianda. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu mfalme wa wafalme, wewe ni Jehova Nisi, Mungu unayetupigania. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu tuponyaye. Tunainua mioyo yetu mbele zako, namsogeza kila mmoja ambaye moyo wake una masumbufu, moyo wake una uchungu, moyo wake Umejawa na maumivu makali kulingana na mambo aliyopitia Bwana. Wewe ni Mungu unayeganga mioyo, wewe ni Mungu unayeponya Bwana. Pita kwenye mioyo ya watoto wako asubuhi ya leo, pita na uweza wako, pita na nguvu zako, pita na shauri lako. Ribo sanda rabo sekerianda riko robo sindi rimando robo sika riko raka sanda rabosa rikilikara baloko laya riko lokolo tilitaya riko raka taya sonda rabatela yendeleko tilitaya robo shanti riko sandi rimando robo sinda rabakura yende rebokuri ande rebosa tayando rikokora matola katelo kotila katuya rikiki mandora katula kateya kosita rikokora mashonta rabasori anda rabakora yende rebonde rimanda rabakuri anda rabasonda rikokora mandera bobose kenderi andora matura yendero boshara mantuli ketaya katola. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakushukuru. Tunasema asante Bwana kwa uaminifu wako. Tunasema asante Bwana kwa kibali chako. Tunasema asante kwa neema yako. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Tunaomba ututakase dhambi zetu Bwana zote. Tunaomba ututakase dhambi zetu tunazozifahamu na tusizozifahamu. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Yale unayoyafahamu ungama mbele za Bwana. Yale unayojua kabisa haya nilitenda kinyume na mapenzi ya Bwana, ungama. Mwambie Bwana ni rehemu, nilikosa 1 2 3. Yale usiyoyakumbuka mwambie Bwana, na yale nisiyoyakumbuka naomba unisamehe. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, kumbuka hilo. Hachangamani na ni Mungu mwenye wivu, hachangamani na uovu. Mwambie Bwana ninaomba unirehemu sawasawa na Isaya 1:18. Pia sawasawa na Yohana 1 mstari ule wa mlango wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8. Neno linasema sisi tukisema hatuna dhambi tunajidanganya bure, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Wako watu ninasemeshwa hapa, mmekata tamaa. Mmekata tamaa ya maisha, mmekata tamaa ya biashara mnazofanya, mmekata tamaa ya familia ulioko, mmekata tamaa ya kazi ulioajiriwa nayo. Sikia neno la Bwana linakuhusu asubuhi ya leo. Wewe unayenitazama, kuna mtu umekata tamaa. Mungu hapendi watu wanaokata tamaa. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Nenda mbele za Mungu kwa toba, mwambie Mungu, ninajua ni mimi ambaye nimekata tamaa, ninaomba unisamee. Ninaomba unisamee. Maana neno linasema mtu yoyote aliyeweka mkono wake katika ufalme wa Mungu alafu akigeuka nyuma, huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Umeanza kitu Mungu alikwambia ufanye, lakini umefika katikati umeona kile kitu ni kigumu. Unaona it's like I can't go another way, sitaweza kuvuka ng'ambo. Umeanza kukata tamaa, umeanza kurudi nyuma, unataka kuacha hicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako, hiyo kazi ambayo alikupeleka kwenye hiyo ofisi ili uifanye kwa uaminifu, watu waweze kumjua Bwana kupitia wewe. Umefika mahali umeanza kuapply kazi sehemu nyingine, umekata tamaa. Sikia, kuna roho ambayo inakuoperate, kuna roho inayokusukuma kufanya hivyo, roho ya kukata tamaa. Nenda mbele za Bwana, omba toba, omba toba, mtu wa Mungu, omba toba. Umeingia kwenye hiyo ndoa si kwa bahati mbaya. Sikia neno la Bwana. Mungu amekuweka hapo ili kutengeneza hiyo familia na huo ukoo, lakini umefika mahali umekata tamaa kulingana na unayopitia, unataka kuondoka kwenye hiyo nyumba. Sikia neno la Bwana unayenisikiliza, ambaye unajua hiki kitu kiko ndani yako, mwambie Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba. Give me strength to hold on. Give me strength to hold on. In the mighty name of Jesus. Kanda rabo shaka ramasekeriando. Andirikonda rabasende rebo shaka. Karabasinda rabakoria. Riko shanda rabaseke taya. Rikiki mandora mantula kateye keshoko taya. Riko shanda rama seke taya. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kuna watu mmekata tamaa hapa asubuhi ya leo. Umeamka una regret hata kwenda kazini, unajiuliza naendaje? Hebu nenda mbele za Bwana. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana ni rehemu, alafu ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Energize my inner person. Energize my inner person to hold on, to carry on this activity, to carry on this purpose. In the mighty name of Jesus. Robo shaka raba sheke taya.
Riko raba seke rebo shaka. Riko loti lita yando lokota. Yekelekola tili taya mando roko shata. Ribo saka taya mando robo sheke taya. Riko robo sindi rimando robo saka taya. Riko robo sindi rimando robo saka taya. Ropo rika paya mando roko tili taya. Riko lotili taya mando robo shaka taya. Ripo sakandarabakori andere bobosa. Rikiki mandora mantuli kitaya ndola kataya ndora bashaka. Ripo saka taya mando robo sika. Riko sanda rabo siki rimando robo saka taya. Ropo rika paya mando roko laka tili taya. Ripo saka taya mando robo sheke taya. Rikiki mandora mataya. Huishwa nafsi yako, nafsi iliyozimia. Tunaomba rehema e Bwana, huisha hiyo nafsi, huisha hiyo miguu iliyochoka, huisha hiyo magoti yaliyolegea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mando robo sinda rabaseke, manda rabakoria mando robosika, riko roboshanda rabakura, yende rebosindi rimando robosika. Tiwa nguvu mtu wa Mungu, tiwa nguvu mtu wa Mungu. Ezra aliambiwa ya kwamba inuka Ezra, shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tuko pamoja nawe. Sikia, hicho kitu Mungu aliweka ndani yako kinakuhusu wewe. Ni marufuku kukata tamaa. Hiyo ndoa Mungu aliyokupa inakuhusu wewe na huyo baba huyo mama. Ni marufuku kukata tamaa. Nenda mbele za Bwana, mwambie asubuhi ya leo, huisha nafsi yangu, huisha nafsi yangu. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 23, hunihuisha nafsi yangu, hunihuisha nafsi yangu, hunihuisha nafsi yangu. Ripo sakataya, ropo shakataya, nafsi zilizochoka, nafsi zilizozimia, asubuhi ya leo Baba, pita na uweza wako, pita na nguvu zako, pita na shauri lako, pita na mguso wako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Robo shanda rabakori andaramaseke kandirikonda rabashaka taya rikolotili taya mando robo sheke taya rikora mantola kateri andora mashaka taya rikoshe teteori mandora mantuli taya ripose keteri andora manto yekekero popori andora maseke ribosha ndarabakori andaramasika ripo saka taya mando ropo sheke taya rikiriando robo siki rimando robo seke taya ripo saka taya mando robo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ropo shandi rimando robo sika riko robo sindi rimando robo saka rika sanda raba koria. Nena kwa lugha, kuna watu nafsi zao zinahuishwa, kuna watu nafsi zao zinatengenezwa kwa upya, waliokuwa wamekata tamaa. Oh, rika shanda rabo seke. Kuna mtu anasema sasa hivi ni mwezi wa 7, nimeshafika, nimekaribia kuvuka nusu mwaka, lakini yale niliyotarajia hayajatokea. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mungu bado anakujua, Mungu hajakuacha. Endelea kuomba uhuishwe nafsi yako, endelea kuomba uhuishwe nafsi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pangua, pangua kila mikakati ya adui iliyokaa ili kuizamisha nafsi yako, ili kuifanya nafsi yako kuinama. Sikia mtu wa Mungu, nafsi kuna saa zinachoka. Jifunze kusemesha nafsi yako. Kama unaitwa Lydia, kama unasema Lydia, kwa nini kuinama ndani yangu? Kuna saa nafsi zinachoka, zinakwambia hapa huwezi, hapa utoboi. Sikia, isemeshe nafsi yako. Daudi alikuwa akifika mahali vitu havieleweki, anasema nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Kwa nini? Asubuhi ya leo semesha nafsi yako, iambie ni marufuku kukata tamaa, ni marufuku kuinama, ni marufuku kujikatia tamaa. Sikia, Mungu hajakukatia tamaa. Mungu bado ana mpango mkubwa na wewe. Mungu bado ana kitu kikubwa cha kufanya na wewe. Mungu bado anataka kutumia kwa viwango vikubwa sana. Iambie nafsi yako ni marufuku kukata tamaa, ni marufuku kuinama. Kama Daudi alisema, nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Utakuja kumwabudu Mungu wako aliye hai. Mwambie Bwana, iambie nafsi yako, hakuna kuinama, hakuna kuinama, hakuna kukata tamaa, hakuna kuhuzunika, hakuna kusinyaa. Ropo shaka, ropo sheke, ropo rikapaya. Amsha nafsi yako, amsha nafsi yako, amsha nafsi yako, amsha nafsi iliyochoka, amsha nafsi inayougua. Ribo shaka raba sheketaya, ropo shakata, ropo shakata, riko robosha, mando robosika, Rikandarabakoria, mandorobosika. In the mighty name of Jesus, kila nafsi iliyolala amka kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyokata tamaa inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa. Ribo saka rabo sika, jikungute mavumbi, jikungute mavumbi. Bwana yu pamoja nawe. Ribo shandaraba shekerebobosa kandarabo shekerebosa rikiki mandora mandola kataya ndola kate ribo shandarabo shekerebosa kandirikonda rabakoria rikoko ramashete reboshaka rikonda ramando robosindi rimando robosika rikanda rabakuria mando robo seketaya ribo sakataya mandi ribo saka ndarabakoria riko rabashente rebosindi rimando robosika riko koramantili taya tola taya remeshoti rianda riko koramantuli taya mando lokotili taya riko koramantoya seke taya rama shonti rikaya rikiki mandoro boseke. Kuna watu nafsi zinajengwa, kuna watu nafsi zinavuka. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. In the mighty name of Jesus. Robo shandi rimando robo sika ribo saka taya mando robo shaka riko sanda raba koria mando robo seke taya riko robo shandi rimando robo saka taya rika rabo sinda rabakuria manda rama seke taya riko robo sindi rimando robo seke taya riko sandi rimando robo sika rabakoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Naomba mniwe radhi kidogo, leo nina mafua, kwa hiyo yanani disturb. Kandiribosha ndarabaseke riko shanda rabakoria riko saka. Nenda mbele za Bwana, jiweke wakfu kwa ajili ya siku ya leo, lakini weka wakfu ofisi yako. Ombea pia na nchi yetu ya Tanzania. Mungu akaendelee kutushikilia, akaendelee kutuonekania. Mando robosika rabasheke taya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako ulio mkuu sana. Asante kwa neema yako iliyokuwa na ajabu. Tunakukaribisha Bwana na tunajiweka wakfu mikononi mwako. Mioyo yetu tunainua mbele zako Bwana. Tunaomba utembee nasi Bwana. Damu yako Yesu ikanene mema popote tunakopita, maofisini Baba, kwenye biashara zetu, majumbani mwetu, popote pale watoto wako wakutane na uweza wako. Utisho wako utangulie mbele yao, asiwepo yoyote ambaye Bwana atawazuia. Kibali chako kitembee nao Bwana, kibali chako kitembee na huyo dada kwenye hiyo biashara, kibali chako kitembee na huyo baba Bwana kwenye hiyo tenda, kibali chako kitembee na mama huyu kwenye ofisi yake anakokwenda alipoajiriwa, kibali chako Bwana kwa huyu mtumishi. In the mighty name of Jesus. Roboshenderebobosa. Tunaomba rehema zako Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Endelea kufunika nchi yetu, endelea kutufunika kwa uvuli wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tamalaki Bwana na uweza wako, tamalaki na nguvu zako, tamalaki na shauri lako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wainue viongozi wetu, wabariki Bwana, wape hekima na busara. Zile roho saba za Mungu ziwe ndani yao. Tunakataa roho za uharibifu, roho za ulaji rushwa, tunakataa Bwana ubadhirifu, tunakataa Bwana roho za kiburi, tunazikataa katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nao, iwe pamoja na nchi yetu. Watanzania wote tunaweka mikononi mwako, mikoa yote ya Tanzania tunaweka mikononi mwako Bwana. Amani yako kwenye mipaka ya nchi yetu. Tuepushe na mabaya, tuepushe Bwana na majanga mbalimbali ya moto, tuepushe na majanga ya mafuriko, tuepushe na vimbunga, tuepushe na matetemeko, tuepushe na mambo yote mabaya Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Bwana tukiamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tena kuomba ombi lingine, na ili hapa tutaenda kuomba ombi linaloendana na somo tunalofundisha. Wakati tunaomba hapa, nimesikia ndani yangu wako watu wanaotamani kuja kuomba na sisi asubuhi hapa tunapofanyia ibada. Unakaribishwa. Unakaribishwa. Ukiweza kupita hapa kabla ya kwenda kazini saa 1 tunamaliza kipindi, unaendelea na kazi yako. Kwa wale mlioko mitaa ya jirani ambao unaweza ukapita hapa Salasala, unaweza ukaja, na kama unasikia ndani yako hiyo kitu inakusemesha au sauti inakusemesha kwamba unaweza ukaja kwenye hii ibada ya Amka na Rehobothi, unaweza ukatuma meseji kwenye au ukapiga kupitia ile Namba pale 0758940388. Tutakuelekeza namna ya kufika kuja kuabudu nasi asubuhi ya leo, kila asubuhi tunapokuwa na hizi ibada. Amen, amen. Kwenye mkesha tayari watu wao wanakuja. Kwa hiyo kwenye Morning Glory hii inaanza sasa hivi. Nimeisikia ndani yangu kwamba kuna watu wanatamani wawe wanakuja kuomba kabla ya kupita au kwenda kwenye shughuli zao. Kwa hiyo hauzuiliwi, karibu sana, nafasi ipo, tutaomba pamoja nawe. Tutaenda kuomba ombi moja na tutalitoa katika Zaburi ya 101. Kumbuka tuko kwenye kushughulikia misingi iliyoharibiwa au inayoharibiwa na roho ya uchawi kwa watu au kwenye maeneo mbalimbali. Nikakwambia jana kwa uchawi uko kwenye different forms. Kuna kulogwa, kuna kuagua, kuna utabiri, kuna kuabudu sanamu na kadhalika. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba ombi gani? Nitaanza na ile Zaburi ya 101 mstari ule wa 8. Neno linasema, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Halo? Asubuhi hata asubuhi. Kumbuka tumekuwa tuna maombi hapa ya alfajiri siku kwa siku, kasoro Jumamosi na Jumapili. Na Jumamosi ni kama tunayo kwa sababu watu tunakuwa na mkesha unaoisha saa 10 alfajiri. Kwa hiyo siku ya Jumapili tu ndio tumekuachia uende kwenye ibada kanisani kwako. Kwa hiyo asubuhi kwa asubuhi huwa tuna maombi, tunapambana na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Mungu anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge watendao uovu na mji wa Bwana. Neno linasema katika nyaraka za Paulo kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, basi mtukuzeni yeye katika miili yenu. Hekalu ni mahali ambako watu wanaenda kuabudu. Lakini kulingana na Agano Jipya, kila mtu aliyempokea Bwana Yesu, yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu, ya kwamba ni makazi ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo kama ni makazi, na maana wewe automatically ni mji wa Mungu. Hello? Wewe ni mji wa Mungu, ni mahali ambako Mungu ameweka miguu yake. Anasema mbinguni ni mahali pake alipoweka kiti chake, na duniani ameweka miguu yake. Haleluya. Kwa hiyo kama asubuhi kwa asubuhi Mungu anawaharibu waovu waliokaa au waliokuzingira, uwe na uhakika neno la Mungu ni kweli na amini. Ukiomba kuna waovu wanaharibiwa. Mi sijui shetani amekuja kwa fomu ya aina gani. Shetani kuna saa anakuja in different forms. Anaweza akaja hata kama inzi, anaweza. Anaweza akaja kwenye umbo la watu, akamvaa mtu kama ambavyo Yuda alivaliwa, akamsaliti Yesu. Kuna watu wanaweza shetani akawatumia wakaenda hadi kwenye uganga na uchawi ili kuua ndoto zako, ili kuua destiny yako, ili kuua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi wamepita kwenye matatizo, waovu wamewafanyia ndivyo sivyo, wakaharibikiwa. Sasa asubuhi kwa asubuhi Bwana anawaharibu. Leo asubuhi natamani tukaharibu hao waovu. Ukisoma hapa juu kuanzia mstari ule wa Zaburi ya 101, neno linasema, mstari wa pili nasema, nitaangalia njia ya unyofu, utakuja kwangu lini? Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua. Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye apendaye katika njia ya aendaye katika njia ya ukamilifu ndiye atakayenitumikia. Hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi.
Nilikwambia lengo la uchawi, lengo la uchawi ambalo ni shetani anatumia watu ni kuharibu watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine ameona kwamba ni threat kwake. Ukishakuwa wewe ni threat kwa shetani, threat niseme ni tishio. Ukishakuwa ni tishio, yamkini ofisini kwako kuna watu wanafanya kazi yani mpaka unafurahi. Unakuwa tishio kwa wale wavivu. Shetani anainuka. Anainuka. Na leo tutajifunza namna roho ya uchawi inavyoinuka kwa watu. Wivu. Kishaingia wivu, mtu anasema nifanyeje? Kama wewe unamtegemea Mungu, yeye anasema sasa mimi nguvu zangu ni chache, anaenda sasa kwa waganga na wachawi. Asubuhi ya leo Mungu anasema hata kaa pamoja na waovu. Hebu nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu. Taka tufanye maombi ya vita hapa. Chukua damu ya Yesu pale ulipo. Damu ya Yesu ni silaha. Ziko silaha nyingi nimekuwa nakwambia, lakini liko jina la Yesu. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Jina ambalo likitajwa kuzimu inataharuki. Jina ambalo likitajwa mapepo yanaondoka. Kuna wimbo mmoja wa anaimba kaka mmoja anasema, demons tremble in your name. What a wonderful God. Anasema kwamba mapepo yakisikia jina lako yanatetemeka. Sikia mtu wa Mungu, una nguvu ya ajabu ndani yako ambayo ukiamua kuitumia hakuna mchawi atakatisha nyumbani kwako, hakuna mchawi atakatisha kazini kwako, hakuna mchawi atakatisha kwenye destiny yako, wala ya watoto wako, wala ya kesho. Whatever you can say, hakuna atakayeweza kukuzuia. Isaya 22:22 anasema ufunguo niliompa Daudi hakuna awezaye kumnyang'anya. Anasema akifunga, ngoja nikusomee mstari ili tunapoenda kwa dakika chache hizi kuomba, uombe ukimaanisha. Isaya 22, yes, 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Kile Mungu alichotaka ukipate kwenye maisha yako, kile Mungu alichotaka ukipate kwenye familia yako, hakuna awezaye kukunyang'anya. Utanyang'anywa pale tu utakapolala, pale utakaposhindwa kutumia mamlaka uliopewa ya jina la Yesu, mamlaka ya kimbingu ambayo mbingu zikiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Natamani nione watu ambao wamechoka kukaa kwenye situation walizonazo, wamechoka kukaa kwenye eneo walilopo kwa muda mrefu. Unamwambia Bwana, sasa hivi ninatamani kuingia kwenye nyumba yangu, lakini umekaa kwenye nyumba ya kupanga muda mrefu, huoni breakthrough. Ni saa ya kwenda kinyume na nguvu za giza. Kila mawazo ya kichawi ambayo yamejengwa kwako, ujione kwamba uwezi, ujione kwamba mwisho wako ni hapo. Peleka damu ya Yesu, anza kupangua pangua. Sikia mtu wa Mungu, uchawi una operate kwa namna nyingi. Unaweza ukatamkwa maneno, nayo maneno yakitamkwa yanaanza kuingia kwako kama wazo. Unajiona we ni mtu usiyeweza, unajiona we ni mtu usiyeweza kufanya chochote. Ribo shanda raba sheke rebobosaka ripo saka rama sheke taya. Pangua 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 mawazo, pangua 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 mawazo, pangua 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 ngome za mawazo zilizoshikilia fahamu zako, kiasi kwamba wamesema uchawi kule, ukaja ukapandwa kama wazo kwako, huwezi tena kumove on, huwezi tena kusogea. Ulikuwa una kiu ya kusoma, hutaki tena kusoma, hutaki tena kujiendeleza, umekaa stagnant kwa muda mrefu. Pangua pangua hizo roho za uchawi. Anasema asubuhi kwa asubuhi nitawaharibu waovu. Haribu kila nguvu ya uchawi iliyokaa kwenye malango yako, haribu kila nguvu ya uganga iliyokaa kwenye malango yako. Ramashando roboshaka riko roboshende rebobosa riko roboshaka ndarabakoria ribobosaka rabakura yenderebosinda rabaseke mando robosindi riando roboshaka riposakataya riposeketaya mando roboshaka mando robosika rikolokotaya riboshakata roposheketa. Piga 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 waovu, piga piga kila aliyekaa kama kizuizi kwenye malango yako. Shughulika, shughulika.
Shughulika katika ulimwengu wa roho. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Ripo sakataya, ropo sheketaya, ripo rakapaya, mandorokotaya, mandorobosheke, rikolokotaya, mandorobosika, riandorobosheke, mandorobokuria, riboshakata, riboshakata. Damu ya Yesu inapita, inapita, inapiga waovu waliweka vikao vya kukuharibu, waliweka vikao vya kuachilia roho ya utelezi ndani yako. Ripo shakaramasheketaya, ripo sakataya, mandorobosika, wandarabakoria manderebosha, ripo sakata, ripo seketa, rikalabashokota, mandorobosheketa. In the name of Jesus Christ. Kandiri konda rabasha, koria bashata, rikorokotala shokota, yenderekolakatea sokota, rikokora mandora basheketaya. Uovu wowote uliopandwa, roho yoyote ya uchawi iliyopandwa kwenye malango ya huyo dada, malango ya huyo kaka, piga, achia, piga mtu wa Mungu, piga hiyo roho. Nyingine zimepandwa ukiwa umelala. Robasha karamasheketaya, riko shanda rabakoria. Napoongea na wewe nataka nione watu mnaomba. Usipoomba mimi naona. Robo shakataya, ribo shakataya, ripo sakataya, ropo sheketaya, riki shando ropo seketaya, rikiki mando robo shaka. Ayubu 38 mstari wa 13. Ayubu 38 mstari, ngoja nianzie mstari wa 10. Nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango. Nikaiagiza amri yangu, amri. Alafu kwenye hiyo amri anasema nikaiwekea makomeo na milango. Unajua kazi ya komeo? Kuna mlango alafu ile komeo linakusaidia kufunga. Kwa hiyo mtu aliyoko nje au aliyoko ndani hawezi kuingia, umeweka komeo lako pale na kufuli mpaka avunje. Kwa hiyo kuna amri, kuna maneno ukitamka ukaweka vitu vya kufunga, hakuna mtu awezaye kupita. Sasa kumbuka nimekusomea Isaya 22 kwamba ufunguo niliompa Daudi, kila analolifunga hakuna awezaye kufungua, na kila atakalofungua hakuna awezaye kufanya nini? Kufunga. Sasa kuna maombi unayoomba ni kama amri, lakini kumbuka shetani naye huwa anakopi na kupesti. Sasa sikia mstari unaofuata, anasema nikaiagiza amri yangu nikaiweka makomeo na milango. Mstari wa 11, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Hey, tupo wana wa ufalme. Anasema nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Tuko pamoja kwamba kuna milango umewekewa ikawekwa na makomeo, alafu wanakuambia utatembea, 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 utafika mpaka hapa tulikoweka milango na makomeo, hutapita. Alafu anasema je, mawimbi yatazuiliwa? Ndio, kama umeshaweka amri. Sikia, neno unalolisema au neno unalonenewa kwenye siri kule ni amri, inaweza kuweka milango na makomeo mbele yako ambayo yatakwambia tembea mpaka mahali fulani, ukifika hapo umekwama, husogei. Halo. Sasa ukitaka kujua anashughulika na nini na roho gani iliyokuwa inafanya hiyo kazi, mstari wa 12 anasema je, umeiamuru asubuhi yako, asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kushika misho yake ya nchi, waovu wakung'utwe wakae mbali nayo. Kuna watu mmewekewa mipaka. Even me, I'm praying Kuna mipaka imewekwa kwenye ukoo ambayo nataka nivuke. Kuna mipaka imewekwa kwenye huduma ambayo mtu tunataka uvuke, uexcel. Kuna mipaka watu mmewekewa kwenye kazi zenu. Kuna watu mmewekewa mipaka kwenye elimu yenu. Ukijiangalia kwenye ukoo mzima, yani wewe ndio kidogo umepata degree, na hiyo degree yenyewe umepata kwa mbinde. Ukiangalia biashara, Mungu amekusemesha biashara, lakini umewekewa, umeambiwa hapa hutapita, hapa hutapita. Sikia mtu wa Mungu anasema, je, umeiamuru asubuhi yako tokea siku yako ilipoanza? Usiku mara nyingi ndio watu wanalogwa. Oh, Lydia unasema nini? Sikia, ukilala nafsi hailali, roho hailali. Kwa hiyo chochote nafsi yako itakachosemeshwa itakichukua na kukifanyia kazi. Nafsi yako ikiambiwa huyu ni maskini, ni mtu wa kuugua, utaugua, kwa sababu nafsi inasikia ikiwa wewe ukiwa umelala. Na ndio maana wachawi wengi wanazunguka wakati wa usiku, wanajua hauwezi kuwaona. You are not active by the way. Lakini aliye na roho wa Bwana kila anapolala anamwambia Bwana, nalala lakini roho yangu na nafsi yangu viombe. Ndio maana kuna watu unaona mashambulizi ukiwa umelala unaanza kupigana nayo, unanena kwa lugha mpaka yanakuachia. Twende mbele za Bwana. Wale mnaojua mmewekewa mipaka ukaambiwa hapa hutavuka, ni saa ya kuwakung'uta hao waovu. Anasema, je, umeiamuru siku yako waovu wakung'utwe? Kwenye Zaburi tulisema ya kwamba, anasema ya kwamba ni asubuhi hata asubuhi nitawaharibu waovu. Peleka damu ya Yesu mtu wa Mungu, peleka damu ya Yesu mtu wa Mungu, peleka damu ya Yesu kung'uta hao waovu, kung'uta hao waovu. Mipaka uliowekewa anza kuingoa, anza kuangusha makomeo, anza kuvunja vunja hayo makomeo, vunja makomeo ya kipepo, ya kifalme za giza, ya kichawi, vunja hayo makomeo, vunja hayo makofuli, vunja hayo makofuli, vunja hayo makofuli. Oh, wamekuwekea kwamba mwisho wako ni elimu ya aina fulani. Waambie ninavuka, waambie ninavuka, waambie ninavuka. Wamekuwekea kiwango fulani cha mafanikio, waambie it's time for me to cross over. It's time for me to cross over. I cross over. I cross over in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, kama ishivyo Mungu, mawazo yao sio mawazo ya Mungu. Mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Mungu anatuwazia yaliyo mema. I'm crossing the border. I'm crossing the border. Mpaka ulioniwekea ninavuka kwa jina la Yesu. Vuka mtu wa Mungu kwa damu ya Yesu. Vuka mtu wa Mungu kwa damu ya Yesu. Angusha hizo kuta za Yeriko. Angusha hizo kuta walizokuwekea. Angusha hizo kuta. Angusha hizo kuta. Angusha hizo kuta zilizowekwa kwa maneno ya kichawi, zilizowekwa kwa sadaka za kichawi. Ropo shakata, ropo shekete, ripo shakaraba, rikarabo shekete, ripo shakarababa, rikiriandorobosha. Tunapiga, tunapiga hizo roho za uchawi zilizojenga kuta mbele yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ripo sekete, ropo shakata, toka, achia, achia destiny, achia biashara, achia, achia elimu, achia familia, achia, achia, achia huduma, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kondirikashanda mandorobo shakataya rikora mashonda rabaseke rikiki mandorobo seketaya ripo sheketaya ndorobo shakata rikiki mandora maseketaya. Lord Jesus, korabashata ripo sakata ripo sekete ripo shakata ripo shekete in the mighty name of Jesus Christ. Kondiri kashanda rikondorobokoria mandorobo shakataya rikalatolotila yendeleko shakataya. Shulika, shulika, shulika. Shulika na huo mlima ulioko mbele yako, ulioinuliwa kwa nguvu ya maneno ya kichawi na uganga. Shulika, shulika mtu wa Mungu, ni asubuhi. Neno lasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu waovu. Haribu, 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 haribu hiyo milima. Sawazisha kwa damu ya Yesu. Tengeneza barabara. Tengeneza barabara ya kuendea mafanikio yako, ya kuendea maisha ambayo Mungu aliyadesign kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kwa ajili ya utukufu wa watoto wako, wa Mungu kwa watoto wako. Peleka damu ya Yesu. Kama hata watoto wako, una mama ni mama, Unanitazama, shika tumbo lako. Ni baba, shika kiuno chako. Tamka majina ya watoto wako popote destiny zilikoibiwa, wakajengewa mipaka na adui. Tunabomoa hiyo mipaka wenye uzao wetu, tunabomoa hiyo mipaka kwenye uzao wetu. Yamkini wametazamwa wakasema tuone mitoto yao kama itafika mbali. Tunaharibu hayo maneno ya kichawi, maneno ya kiganga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaleta watoto wetu madhabahuni pako Bwana. Damu ya Yesu iwatetee, iwatetee, iwatetee. Hatima zao zitetewe na wewe Bwana kwa damu ya Yesu. Popote waliponenewa mabaya, tunatamka ushindi badala ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Karabosha, popote walipoambiwa watavuka mahali fulani, kama uishivyo Bwana, tunapeleka fire, tunapeleka fire, tunapindua pindua hayo maneno yao upside down. Hayatakuwa, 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 hayatakuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walipotamkiwa umaskini, tunatamka utajiri. Walipotamkiwa kuwa mikia, tunatamka kuwa vichwa. Walipotamkiwa kushindwa, tunatamka kushinda. Walipotamkiwa magonjwa, tunatamka uzima wa Yesu. Ripo shakarama sheketa. Woo! Jesus, Jesus Christ. Riko shandi rikanda. Ripo sakataya. Ropo sheke rabashoka taya. Riko lotili taya mando robo shakataya. Ropo sika rama seke taya. Riko shata rama sika rabakoria. Riko shanda rabakoria mando ripo sakataya. Andirikonda rama seke taya. Sikia mtu wa Mungu, Joshua walikokuwa wana approach Yeriko, neno linasema mji wa Yeriko ulifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli wasiingie wala kutoka watu. Ulifungwa. Lakini Mungu akamwambia Joshua, katika Yeriko utazunguka. Ukishazunguka siku ya kwanza mara moja mpaka siku ya sita mnazunguka mara moja. Siku ya saba mtazunguka mara saba. Kweli wakafanya walivyofanya. Siku ya saba walipomaliza ile mara ya saba wakiwa wanapiga kelele, kuta zikaanguka hata nchi. Kuna kitu Joshua alikifanya. Alikaa kwenye malango ya Yeriko akasema, mtu yeyote atakayejenga tena Yeriko na alaaniwe. Atalaaniwa wakati anaweka msingi, atafiwa na mtoto wake wa kiume wa kwanza, na wakati anamaliza juu na kuweka malango atafiwa na mtoto wake wa kiume wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka kukwambia hapa? Na kweli alitokea mfalme mmoja anaitwa Hieli Mbetheli, akasema mimi najenga. Alipojenga, alipoanza tu akafiwa na mtoto wake, na alipokuwa anamaliza akafiwa na mtoto mwingine. Sitaki useme kufiwa na watu wafiwa, hapana. Nachotaka, tumeondoa mipaka, tumeondoa kuta tulizowekewa na wachawi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, hakuna yeyote atakayeingia kwenye malango yangu, kwenye kuta zangu na kufanya uganga na uchawi. Yeyote atakayethubutu, Bwana pigana naye, Bwana pigana naye, Bwana pigana naye, Bwana pigana naye. Sikia mtu wa Mungu, these things are spiritual. Acha kuomba maombi ya kitoto, acha kuomba maombi ya ulegevu. Omba kwa akili ya Roho Mtakatifu. Kama uko nyumbani kwako kuna watu wanakusumbua, pita kwenye geti lako, semesha lile geti, liambia hakuna mchawi wala mganga atakayeingia huku ndani.
Atakayepata kibali cha kuingia huku ndani. Kama ni kiwanja chako wanakusumbua sumbua, sijui migogoro ya ardhi, pita, zunguka, angusha hizo roho za uchawi, alafu anza kuapa. Tuma kiapo cha damu ya Yesu pale. Sema kama ishivyo Mungu, hakuna yeyote atakayeinua mguu wake akaingia huku. Bwana pigana naye, Bwana pigana naye. Yeyote anayevamia ndoa yako, Bwana apigane naye, Bwana apigane naye. Yoyote anayevamia watoto wako, damu ya Yesu ipite. Neno linasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu ikaachilie hukumu, ikaachilie hukumu, ikaachilie hukumu katika jina la Yesu. Yeyote anayeshindana na kazi yako, Bwana apigane naye, Bwana apigane naye. Maana neno linasema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Wewe tulia mbele za Bwana, mwambie Bwana, I lift up my career, I lift up my job before you, Lord Jesus. Fight for me, fight for me, fight for me in the name of Jesus Christ. Yeyote anayepigana na huduma yangu, Bwana utapigana naye, Bwana utashindana naye. Maana ye Bwana hukutuweka kwa ajili yetu, umetuweka kwa ajili yako. Hukumweka huyo mama kwa ajili yake, umemweka kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wako. Yeyote anayenyosha kidole mbele zake, hicho kidole kimrudie yeye. Yeyote anayetuchimbia mashimo, kama neno lako linavyosema kwenye Mithali na kwenye Ufunuo, watumbukie wenyewe. In the mighty name of Jesus. Wanaotufanyia uganga na uchawi, uchawi na uganga uwarudie kama walivyofanya, sawa sawa na Ufunuo, warudishiwe maradufu in the mighty name of Jesus Christ. Karaboshiki kondirikasakataya ropo shakataya. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye misingi yetu, misingi katika familia zetu. Damu ya Yesu itutetee. Nguvu yote ya uchawi isipate kibali, isipate nafasi katika jina la Yesu, kwenye kazi zetu, kwenye elimu, kwenye ndoa, everywhere. Acha damu ya Yesu inene mema kwa ajili yetu. In the mighty name of Jesus we pray. Amen.